Ebana, mambo vipi wadau? Leo nitaenda kuwaelekeza jinsi ya kumtongoza mwanamke. Maana wengi huwa wanajiuliza nitaanzaje kumfuata mwanamke. Basi usisahau kusubscribe hapo chini ya video hii ili wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapoziweka. Kwanza kabisa, ukimwona binti mrembo yuko kwenye gari au sehemu yoyote tu ile, aidha uko unatembea afu ukakutana naye, hebu anza kwa kumsalimia. Hebu mwambie mrembo mambo, au anti mambo, kwa jina lolote lile ambalo wewe umeshazoea, hebu muite. Maana wengi sasa hivi washazoea kumuita anti au dada yake. Kwa hiyo wewe jina utakalolipenda ndio utakalomuita. Anza kwa kumsalimia, anti, habari yako. Hapa atakuitikia, kisha utamwambia samahani. Hii itamuonesha kwamba wewe ni mstaarabu na uko tofauti sana na wanaume wa sasa. Utamwambia anti, habari yako, samahani, kuna kitu kimoja nahitaji kuongea na wewe, sijui baadaye nitakupataje, maana kwa sasa niko busy sana, kuna mahali nawahi. Hapa utaangalia kama wewe ndio uko busy au yeye ndio yuko haraka sana, umeona? Kwa hiyo utamwambia kwamba samahani, kuna kitu kimoja nahitaji kuongea na wewe. Kama yeye yuko busy sana, utamwambia samahani, kuna kitu kimoja nahitaji kuongea na wewe, but sijui baadaye nitakupataje, maana yake naona kama uko busy sana sasa hivi. Hapo kama atakuwa active na wewe, atakwambia sehemu anakopatikana, lakini kama ukiona ni ngumu, hatoi majibu ya kueleweka, utamwambia okay, siwe case, basi naomba unipatie namba kwa simu ili baadaye tuweze kuongea vizuri. Akishakupa namba yake ya simu, unaweza kuijaribu hiyo namba ili uangalie kama ni ya kwake kweli, umeona? Halafu kaa kama siku mbili hivi, yani usimtafute mara kwa mara, maana atakuona kama wewe ni msumbufu, yani atakuweka kwenye kile kikundi cha watu wasumbufu. Kwa hiyo unaweza kumtafuta baada ya siku mbili, umeona? Yani unamtafuta tu asubuhi na jioni, unamsalimia tu habari yako, umeona? Au habari za asubuhi. Ikishapita tu hivyo basi. Kwa hiyo akishakupa namba yake ya simu, jaribu kujenga mazoea naye, yani isipite wiki mbili. Jaribu kujenga mazoea naye angalau hata wiki moja hivi au wiki ya pili, ndipo utakuja kumwambia kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya uchukue namba yake ya simu. Mara nyingi wanaume wengi wanafeli hapa. Ukijenga mazoea na mwanamke kwa siku nyingi sana, itakuwa ni ngumu sana kukukubalia, maanake atakuwa ameshakuzoea. Kwa hiyo kukukubalia uwe mpenzi wake itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo jaribu kujenga mazoea naye hata wiki mbili hivi, afu ndo unakuja kumwambia. Na siku utakayomwambia utamwambia hivi, utamuita jina lake, kisha utamwambia samahani, kuna kitu kimoja nahitaji kukwambia, lakini kabla ya yote naomba usinifikirie vibaya, kwa sababu nimejikaza sana nisikwambie kitu hichi, lakini nimeshindwa kuvumilia. Mimi sikufichi, kiukweli ni kwamba nimetokea kukuelewa sana, na hii ndio sababu iliyonifanya mimi nichukue namba yako ya simu. Toka siku ile ya kwanza nilipokuona, moyo wangu ulivutiwa sana na wewe, the way ulivyo, na ndio maana mimi sikutaka kwanza kukuambia siku ile, kwa sababu najua siku ya kwanza mtu hawezi kumpenda mtu, bali anamtamani. Na ndio maana nikaona nichukue namba yako ya simu ili niangalie kama kweli nitakutamani au nitakupenda. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, upendo wangu kwako unazidi kuongezeka, moyo wangu kwako unazidi ku fall in love. Yaani imeshakuwa ni kama sumu ndani ya moyo wangu ambao inaendelea kuutesa moyo wangu. Na kuomba please, njoo niokoe. Moyo wangu nakuhitaji. Kiukweli sijawahi kumpenda mwanamke kama jinsi nilivyokupenda wewe. Yaani mpaka nafika hatua nikikaa kimya na kuwa naona kama naudhulumu moyo wangu, kwa sababu wewe ndio mwanamke wa pekee uliyefanikiwa kuuteka sehemu kubwa ya moyo wangu. Hakika moyo wangu nakuhitaji, moyo wangu umekupenda kweli. Nakuomba please. Ukishamaliza kumwambia hayo, sasa utamsikiliza yeye anasemaje. Kwa mwanamke wa kawaida ambaye sio malaya, yeye hawezi kukuambia jibu la moja kwa moja. Anaweza kukuambia kwamba hapana, naomba basi tuwe marafiki. Au mwingine anaweza kukuambia kwamba hapana, mimi muda wangu bado, samahani please, naomba basi tuendelee kuwa marafiki. Kwa hiyo ukishamsikia tu anaongea hivyo, umwambie okay sawa, lakini naomba usinifikirie vibaya, kwa sababu mimi sina nia mbaya na wewe hata kidogo. Lengo langu kubwa ni hapo mbeleni kuja kukuoa na si vingine. Mimi sina moyo wa kuchezea, sijafunzwa kuacha, na kuomba unielewe please.
Naomba hata angalau unifikirie kwa sababu lengo langu ni zuri kwako. Yaani kama kungekuwa kuna uwezekano wa kufungua moyo wangu, basi ningekufungulia moyo wangu angalia ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Na sina nia mbaya na wewe hata kidogo. Okay, sawa, nakuomba basi hata angalau nifikirie. Please. Akishaondoka zake, ikifika usiku anza kwa kumchatisha. Hello baby, umekula nini? Akikwambia jamani naomba usiniite baby, mwambie okay sawa. Hata angalau naomba basi niwe nakuita mai, ni ufariji moyo wangu please. Akishakubali, endelea kwa kumchatisha tu. Umekula nini? Leo umeshindaje? Na vitu vingine kama hivyo. Neno mai ni neno dogo sana, lakini litamfanya kwamba ajione kwamba yeye ni wako. Kwa hiyo siku ukiwa unaendelea kumchatisha kwamba mai umeshindaje, ye mwenyewe utaona tu anakutumia text tu. Ah, mimi si jambo mai. Yaani ukishaona kwamba akafika hatua hiyo, basi ujue huyo ni wako tayari. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapoziweka.